Nipo hapa ninachangia damu kwa ajili ya wenzangu ambao watapata matatizo kule hospitali. Kwa hiyo ninawaomba wanawake wenzangu, hata waliozaa watoto wanne, waliozaa watano, ikiwa daktari atathibitisha wana haki ya kutoa damu, nawaomba wasiogope, watoe damu kuchangia mahospitali yetu. Jamii kwa jumla, na washauri hasa wanawake wenzangu, inapotokea fursa kama hii wasiogope. Wanapohitajika kuja kupima na daktari akawathibitishia, chao kinathibitisha kutoa, waje watoe damu nao wachangie, kwa sababu wanaochangia damu si wanaume tu, hata sisi wanawake tunastahili, kwa sababu sisi wanawake kule hospitali ndio tunaopata matatizo zaidi kwenye mambo ya damu. Mimi nawaomba wakina mama wasiogope katika uchangiaji wa damu, kwa sababu mimi hapa mwanamke mwenzao nimepimwa na daktari kaniambia kama ninaweza kutoa damu na sikuogopa. Nimetoa damu na niko naendelea na uchangiaji wa damu.
Sabiri natokea Tumbe, kikundi cha Tegi, Tumbe Exercise Group. Zoezi linaenda vizuri na leo nimefurahi, mazoezi yamekuwa mazuri zaidi, na nawashauri vijana wenzangu na wazee na ndugu zangu wafanye mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi yana umuhimu wake katika maisha.
Naitwa Khamis Ahui Khamis, ni naibu katibu mtendaji wa chama cha wafanya mazoezi ya viungo Zanzibar, SABESA. Kuchangia damu unapata fungu kwa Mungu, na yule ambaye unamchangia damu, kama utakuwa unamjua, basi inakuwa ni tayari ni ndugu yako. Hiyo kama ndio umuhimu wa kuchangia damu. Kwa hivyo nawaomba tu wananchi wenzangu, tuendelee kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine. Kuna wenzetu wako wengi vitandani, wengine wanahitaji damu, lakini inakuwa ni sababu ya kufariki kwao kwa kukosa damu. Lakini kama sisi ambao tulikuwa tuna uwezo wa kuchangia damu, tutachangia damu, basi tutaokoa maisha ya watu wengine.
Hasa katika kipindi hichi ambacho tunacho, tuna kambi ya madaktari bingwa kutoka Falme za Kiarabu ambao wapo katika hospitali ya Chake Chake, lakini pia wapo katika hospitali ya Wete, na watafanya upasuaji kwa magonjwa mbalimbali yakiwemo masuala ya tezi dume, lakini pia matatizo mengine ya mishipa mbalimbali ikiwemo ngiri maji na masuala ya goita na kesi mbalimbali zile ambazo ngumu ambazo pengine serikali ingepaswa kusafirisha wagonjwa wale kuwapeleka nje. Lakini leo kuwapata madaktari hawa na swala hili la kuchangia damu imekuja wakati mwafaka ambao wagonjwa wapo hospitali na damu inahitajika. Ningeomba nitoe wito kwa wanamichezo, kadri wanapokuwa na nafasi ya kufanya mashindani au mazoezi mbalimbali, basi waweze kushirikiana nasi katika kuchangia swala zima la damu. Kwa hivyo, kwa upande wa wizara, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote walioorganize swala hili na likaweza kufanikiwa, na tusiishie hapa tu, kadri tunapopata nafasi kama nilivyosema awali.